Mzee wa ving'ora ng'ora,
Kwema kaka.
karibu sana Humuliza FM Radio kwa mara nyingine.
Asante na kupata vyema.
Naam, kuna kitu gani kipi ambacho umekuja nacho labda kuhusiana na ngoma yako mpya, na tunaona mziki wa mapiano unazidi kutamba kila kona.
Kitu kipya kipo. Kitu kipya kipo, maana hiyo nyimbo tayari hapa ninavyoongea video yake imeshatoka.
Kitu gani hicho?
Tayari tumeshaachia video ya hiyo nyimbo yetu ya Mang'ora. Hivyo nilikuwa nataka kuwafahamisha wasikilizaji wa redio yetu Humuliza waweze kutambua hilo, maana walikuwa wanasikia audio tu. Sasa ni muda wa kutazama yaliyomo yamo.
Kwa hiyo kwenye video kitu gani kipi ambacho kiko mle ndani ambacho kitafanya mziki wako wa mapiano unaonekana kwamba ni tofauti na mziki wa wengine wote? Tumeona wakina Baba Levo ambao wameshikilia mapiano mpaka sasa, wakina Madi Jones, wakina Nandy na wao wameingia, na wasanii wengine wengi sana ambao wameweza kurelease ngoma hizi za mapiano.
Ndio.
Kwenye video yako tutegemee kitu gani kipi ambacho kitakuwa ni cha tofauti na kitamvutia yule ambaye afuatilia mziki wako?
Kwa watu wa mazingira yetu huku upande wa Bukoba, tuseme Humuliza, inaweza ikawavutia kwa sababu watafahamu nini hasa nilikilenga kwenye ule wimbo, maana kuna mazingira aliyotumia yanadhihirisha kuwa wimbo ulikuwa unalenga kitu gani.
Mazingira gani ambayo tuseme kwamba ni mazuri?
Mazingira, kama unakumbuka kipindi kile uliuliza kulingana na neno lenyewe Mang'ora, vitu vilivyotajwa mule vilizingatiwa na vilionekana kwenye video. Kwa hiyo inaweza ikawa imesaidia baadhi ya majibu ya maswali ya watu waliokuwa wanajiuliza. Naona ni hivyo tu.
Kuna ngoma ambayo inaitwa Kanyaga Twende kutoka kwake mtu ambaye anaitwa Snopa, amemshirikisha Baba Levo. Mle ndani tumeona ni kama vile walikuwa kwenye training fulani vile ya mazoezi, alafu watu wanachika kweli kweli. Lakini pia tumeona akina dada wengi sana kwenye video hiyo. Kwa upande wako kwenye video yako kuna nini na nini humo ndani?
Video yangu ilishirikisha hasa watu ambao waliweza kuzungumziwa kwenye hiyo nyimbo. Maana kama unakumbuka nilikwambia kuwa ililenga baadhi ya watu fulani, baadhi ya mambo tuliokuwa niliosoma nao au niliokuwa nao muda mrefu katika harakati zangu za hapa na pale, ndio walioweza kuonekana na ndio waliweza kutoa support kwenye video hiyo. Ndio.
Na inapatikana kwenye chaneli gani mpaka sasa?
Video inapatikana kwenye chaneli yangu ya YouTube, BajRav General. Mtu anapoandika BajRav General kwa ukamilifu, kwa maana jina langu limeendana na jina la Muhindi mmoja muigizaji. Kwa hiyo mtu akiandika tu BajRav inakuja chini pale jina limeandikwa Bajrang. Kwa hiyo akiacha kukamilisha jina akaklik chini pale anapotea. Inatakiwa aandike BajRav General iliyokamilika, yaani BAJRAV BajRav, BAJRAV, alafu General ni ile ya GENERAL, General Kiingereza cha kawaida. Ukiandika kwa ukamilifu unapata channel, unaweza kutazama nyimbo zote ikiwemo hiyo mpya na ambazo ziliwahi kutangulia kabla ya hiyo. Haya, unaweza kupata nyimbo na kuitazama vizuri.
BajRav uliweza kutueleza kwamba muda si mrefu basi tutategemea tupate show kutoka kwako kwa upande wa mkoa wa Kagera, hasa wilaya Muleba, na mpaka sasa umeachia video kama ilivyotuahidi, lakini mpaka sasa hatukuone.
Niliwaahidi kutoa show kufanya show Muleba. Ahadi iko pale pale, hamna kilichoharibika, but ni kwanza natarajia kuwepo katika after school bash. Ndio show ambayo iko mbele hapa inatarajika kufanyika, sijajua bado kuna mvutano, walikuwa wanajiuliza waifanye Muleba ama Bukoba mjini.
Yes.
Sasa itakapotulia ifahamike kuwa nitakuwepo.
Mimi nitakuwepo pale katika show hiyo, eneo itakalofanyikia, kama ni Muleba au kama ni Bukoba mjini.
Wewe na management yako tunategemea nini?
Na
Wewe na management yako tutegemee lini kwamba mmejiandaa sasa kuja Muleba, tofauti na hizo za after school bash?
Tofauti na hiyo, huu mwaka huwezi ukaisha bila sisi kufanya tukio hapo Muleba.
Hizi sasa zitakuwa ni nani swaga? Wewe tuweke sawa, management ina swala kama hili, labda mmeshatenga bajeti.
Swala kama hilo lipo, na ndio maana niliwahi kukwambia hapo mwanzo, kama unakumbuka, nilikwambia tutakuja tufanye show Muleba. Kwa hiyo ndio maana nasema mwaka huwezi kuisha kwa sababu bado hatujachagua tarehe rasmi ya kufanya tukio. Ndio maana nikasema mwaka huwezi kuisha, na kwa kuwa tupo pamoja, tunaendelea kuwasiliana kupitia redio yetu pendwa Humuliza FM. Tutafahamisha kila kitakachojiri ama tarehe itakapokuwa rasmi tutafahamishana.
Okay, asante sana. Tuachie mawasiliano yako labda kwa yule ambaye anakuhitaji zaidi na zaidi kuhusiana na swala zima la muziki ambao unaufanya.
Mawasiliano ya simu napatikana kwa namba za aina mbili. Nina namba ambayo ni kwa ajili ya kupiga na kutuma message ambayo ni 0629699473. Nairudia 0629699473. Halafu pia nina namba kwa ajili ya WhatsApp. Namba hii ni kwa ajili ya message za WhatsApp tu ambayo ni 0677 95 55 86. Nairudia ni 0677 95 55 86. Ndio mawasiliano yanayopatikana ama katika mitandao zote za kijamii, namaanisha napatikana kwa jina la BajRav General kama nilivyokuwa nimelitamka. BajRav General Facebook, BajRav General Instagram, pia pamoja na YouTube jina ni hilo hilo.
Okay, tunashukuru sana.
Asante pia, tupo pamoja.